Maana niweje sasa? Aya.
Sasa haya maneno ambayo nitakwambia, usije ukamwambia hata kwa bahati mbaya mume wako. Kusema ukweli kabisa, mimi nitokea kukupenda wewe.
What? Umetokea kunipenda?
Yeah.
Chunga, we, auna ndo bose wa fiancé yangu we.
Yeah, ndo mimi.
Umenishangaza. Umetokea kunipenda. Au sikia hata aibu?
Ah. Mambo ya aibu tena yametokea wapi sasa na wewe?
Hebu tosha kwa mguu wako. Ah, yani wewe, yani wewe, wanaume ni maimbo. Ni maimbo. Wewe tu wamekutambulisha kule. Ndio utokea sasa huko kwa kianya mbia sasa nakupenda.
Ila si nimeamua kuwa siri. Usije ukamwambia mume wako. Naomba unielewe basi, mimi nimetokea kukupenda kwa kweli.
Okay, sawa nimeelewa lakini nimeogopa.
Acha kuwa na wasiwasi. Mimi ndo boss Don. Ila mume wako asije akafahamu hata kwa bahati mbaya. Hiyo naomba iwe siri kubwa baina yangu mimi na wewe. Ila ningeomba nifahamu jina lako kwanza baada ya
Jina langu Grace.
Grace. Haya Grace basi. Nataka uniache hivi hivi, tabusu basi.
Usijali.
Grace. Grace. Yaani hivyo ndo mapenzi yenyewe haya. Grace. Si ni wewe ambaye uliniambia kuwa uko tayari kuishi na mimi? Ah. Boss. Yaani hata wewe unaamua kunisaliti boss? Lakini boss, mbona nilishawahi kukutambulisha huyu kama ndo mpenzi wangu? Sasa kwa nini unifanyie hivyo? Yaani kwa sababu wewe unanipatia kazi na hela kidogo, unajiona kuwa unamaliza sasa. Okay. Huu ni muda wako na sitaji unijue mimi kama mfanyakazi wako tena. Ni hivyo tu. Na wewe nilikupenda kwa sababu ya maneno yako, lakini nilichokiona leo sikuamini. Kwa hiyo na wewe sitaki hata siku moja niambie uniite kuwa mpenzi wako wala mpenzi wangu.
Kijana wangu, mimi sikuwa na lengo baya na wewe. Ila ni mke wako ndo amenikaza. Ah, samahani sana kijana wangu, sikuwa na lengo baya kabisa.
We, wasema eh? Hana wewe ndio ulinilazimisha wewe. Ha? Kuna kwa kiko. Kwa iwe mara ya kwanza na mara ya mwisho. Yaani
Hebu niache kwanza. Vipi?
alinilazimisha.
Alikulazimisha? Ah, sasa kuanzia leo na kuendelea sitaki unifate tena nyumbani kwangu.
Baby.
Kaeni wape historia, msihisi kanatania, alonifanya kalia, moyo ukaumia, alikuwangu mpenzi, ni ngumu kuyavumilia, yanachekesha ukiyasikia, omba uyasikie tu, yasikukutanika mimi hapa. Asha.
Baby, mbona unaniita hapa?
Baby, mimi nimekuita yaani na majanga toka siku ile.
Alafu hapa nyumbani kwa nani?
Hapa ni nyumbani kwa rafiki yangu. Nimekuita hapa kwa sababu nimeona hapa ndo kunatulia sana. Nikwambie shida zangu.
Ah, ina maana hapa ndo makazi yako, ndo unapoishi.
Sio hivyo baby. Yaani mimi kule toka siku ile mume wangu amenifukuza. Yaani sina mwelekeo kweli.
Ila usijali, ipo wewe ndipo nilipo mimi. Taangalia jinsi gani za kufanya Ili upate nyumba ya kuikaa. Maana mpaka sasa sijui makazi yako unapoishi. Tangu siku ile sijajua ambapo unapoishi.
Yaani baby, mimi toka tu siku ile mume wangu amenifukuza. Na hadi leo sijui nielekee wapi. Sina mwanzo, sina mwisho. Ndio maana nimekuita hapa mpenzi wangu. Unipangie hata chumba basi. Nijue naanzia wapi.
Ila sawa, mimi najua za kufanya, ila naomba unipe muda kidogo nikutafutie hicho chumba cha kupanga. Na hata mimi sifurahiwi unavyoishi. Nakutafutia chumba cha kupanga na utaishi vizuri.
Tashukuru sana. Ila usikokote muda sana. Kwa maana hivi sina hata nafasi ya kukaa. Yaani nakaa kaa tu.
Ah, usiwe na hofu. Usiwe na hofu kabisa. Haitochukua muda wa siku 2, yaani ikigawa sana ni siku moja tu. Utakuwa mshamaliza kila kitu.
Basi sawa, asante sana mpenzi wangu.
Ila naona hapa, wacha niondoke. Niingie kwenye harakati ya kukutafutia hicho chumba. Ionaje?
Basi poa.
Ah, mimi naomba nikuache.
Nielekeza kwa Shauri ni wapi?
Ndio pale chini. Hapa chini. Pale chini tuna masomo tu ya Sayuni pale ndio kwa
Suzi, umeshakuwa hapa?
Ndio, nimekusubiri, yani nimechoka.
Oh, pole sana. Nilikuwa tu kwenye mishemishe zangu.
So na mimi nimekutafuta hadi nimechoka. Yaani nimezunguka mara niende huku mara niende huku. Nimechoka kabisa hadi kichwa kimeuma.
Okay, haina shida. Ngoja sifungue mlango tuingie ndani. Tukae. Okay, niambie.
Mimi tu nimekukumbuka ndio maana nimekuja kukutembelea.
Mimi nipo.
Sawa. Umeshapika au nikupikie?
Mimi kula nilikula mapema sana. Nimeshapika kabisa sasa hizi mimi nimeshiba sana.
Sawa, mimi vile nimekuona kabisa roho yangu naona nimejaa furaha. Mimi nataka kuondoka kwa sababu nimekaa hapa kitambo kabisa.
Wewe umekuja hapa kwa sababu yangu. Alafu tunasema kwa unataka kuondoka. Yaani tu umenimisi tu kuniona tu basi.
Ndio nimemisi kuona ila nimekuwa nishasahau. Kuko habari tu nilikuwa penda nikikwambia kama itakufurahisha.
Habari? Hebu niambie.
Yaani mimi maisha kama haya mimi siyataki. Yaani siyaridhiki kabisa. Mimi mpango wangu nataka nikubadilishe maisha wewe kama wenzako wanaume hapa mjini.
Asante sana. Kwanza naweza penda sana. Naweza penda kiukweli.
Mimi neno langu ndio hiyo, nimekuja kukuambia na nimekuona kabisa, nimeona roho yangu imefurahi. Mimi nataka kuondoka.
Utaniacha hivi kweli?
Naomba usimame basi.
Nishike mkono bwana, mimi najisi nachoka.
Sawa, mimi naondoka.
Oh. Sasa
Sawa, naomba nikuache mpenzi wangu.
Asante, wala usijali.
Nitoe wote duniani, nibaki nawe duniani. Kama una gereza moyoni, nifunge nisitoke ndani, Nisitoke moyoni mwako. Wewe ni kama maji, nisipokunywa nitakuoga. Inyeshe mvua ipige radi, walai baby umenikoroga. Mwenzako napenda kukusikia, roho imeniingia, kukupenda shaweka nia, ntang'ang'ana. Sioni, sisikii, yote sababu ya upendo. My melody, you my everything, na wewe ndo pacha wangu.
Ah. Bila samani. Vipi?
Nakuomba mara moja.
Haina shida. Si bro, samani kidogo.
Okay, sawa, msikilize.
Salama.
Vizuri kabisa.
Yeah.
Ila kuna kitu nataka nikuambie.
Oh, sawa, haina shida. Niambie.
Ila
Vipi, mbona uongei?
naomba ufumbe macho.
Eh?
Naomba ufumbe macho tafadhali.
Oh. Sawa, haina shida.
Sichoki mimi kumwangalia, ana sauti tamu sana, sichoki kuisikia. Ananukia utuli mzuri, anavutia moyo wangu tuli tuli, umetulia. Sioni, sisikii, yote sababu ya upendo. My melody, you my everything.
Naona pale amekukisi ndugu yangu.
Ah, hamna kitu. Tuondoke.
Ana kasura ka upole, sichoki mimi kumwangalia. Ana sauti tamu sana, sichoki kuisikia. Ananukia utuli mzuri, anavutia moyo wangu tuli tuli, umetulia.
Naam.
Karibu.
Eh.
Ingia na viatu, mbona unavua hivyo? Hmm?
Oh. Ningie na viatu.
Ingia tu, hakuna shida.
Za saa hizi.
Salama.
Kwema?
Kwema, umetukumbuka?
Ndio. Ah. Madam. Wengine wako wapi?
Suzi hayupo.
Oh.
Mm.
Ah, sasa ule mdogo mdogo mwingine hivi amekwenda wapi?
Yule yupo shule.
Ah.
Mm.
Ah. Ah, asa madam.
Mm.
Ah, mimi nilipata habari yako kuwa nikipata muda nije kuwatembelea hapa.
Ni kweli mimi ndo nilimwagiza Suzi.
Oh. Sawa.
Okay, tuachane na hayo. Sawa.
Na
Kuna kazi ambayo nataka unisaidie kwa siku ya leo.
kazi.
Mm.
Ah, hapo kwenye kazi hamna shida. Ah, unajua madam. Ah, unajua hela tena hapo. Ah, kazi niko tayari, niko tayari.
Hivi unajua kwanza ni kazi gani? Kama kuua ama kuiba, upo tayari, upo tayari.
Ah, kuwa hapana bosi.
Okay, tuachane na hayo. Nadhani utakuwa tayari kunisaidia hiyo kazi kwa moyo mmoja.
Yeah, kazi nipo tayari kabisa.
Okay. Nifuate.
Oh, kwani kazi ipo nje?
Kama ningeweza duniani nitoe wote duniani, nibaki nawe duniani. Kama una gereza moyoni, nifunge nisitoke ndani, nisitoke moyoni mwako. Wewe ni kama maji, nisipokunywa nitakuoga. Inyeshe.
Mvua ipige radi, walai baby umenikoroga mwenzako napenda.
Madam, mbona chumbani huko?
Njoo.
Chumbani?
We njoo bwana.